Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY pamoja na video ya mwanadada Hamisa Mobetto. CARRYMASTORY pamoja na video ya mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu CARRYMASTORY ni mmoja kati ya mashabiki wafuasi wakubwa wa Hamisa Mobetto. Ukisikia wale timu Hamisa Mobetto ndo wakina CARRYMASTORY, wakina Rushaina, kina Makorokocho, au bwana ni timu Hamisa Mobetto, kina Mange Kimambi, ni mashabiki wa Hamisa Mobetto na wanampenda Hamisa Mobetto. Sasa hapa bwana, siku ya jana niweza kuletea video ambazo Hamisa bwana aliweza kuposti akiwa Dubai by the way. Sasa hapa bwana CARRYMASTORY pia amekuja na kuposti hizo video. Hamisa bwana ni mzuri, mrembo. Kila kitu kiko mahala pake, mtoto mzuri mkali. Alafu hapa tu CARRYMASTORY akaja akasema kwamba ila Hamisa Mobetto ni mzuri sana. Ka! Hamisa Mobetto ni mzuri sana. Ka! Yakasema kwamba kwenye picha na snap kila mtu ni mzuri. Hata wewe CARRYMASTORY pamoja na hiyo sura yako mbaya ya baba yako. Anasema ukitafuta kamera nzuri ya snap na snap, anasema kwamba Hamisa atasubiri uzuri wako. Kwa sababu kwamba tena nikwambie huyo CARRYMASTORY live ni mzuri kuliko huyo Hamisa. Kwa sababu kwamba itabidi niangalie DP yako uliotumia filter na wewe kwamba itabidi niangalie DP yako uliotumia filter na wewe ila wapi? Kwa sababu kwamba CARRYMASTORY ni mrembo sana hata kuliko Hamisa, natural beauty. Yakasema pia kwamba mashabiki wa Yanga wakiona hiyo chuma wanachukia kweli kweli. Huyu akaja akasema humu tu, yani watani mmekuwa mabest. Huyu akasema pia kwamba mafilta hayo mkute ndo anaamka, unaweza sema kibibi cha Kikorea kilichofirisika. Huyu akaja akasema nyo wewe tena. Yakasema pia kwamba kutana naye live sasa ni mbaya. Yakasema kwamba kama kibibi cha Kikorea kilichofirisika. Du. Huyu akaja akasema pia kwamba hata filter anayotumia nayo ni nzuri sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani unaweza kumweka kwenye mkate kama peanut butter na ukala ukashiba. Kwa sababu kwamba live Hamisa ni mzuri sana wewe. Unadhani kwamba unadhani mpaka Nasibu Majerick Rose wanamtaka, unadhani mchezo nini? Hivi unawajua Black America vizuri, wanavyopenda watoto wazuri tena wadogo na Wakilatino na chotara wewe. Anasema he, Rick Ross asinge data kwa Hamisa vile. Anasema this girl is beautiful and has international features. Anasema kwamba sasa wewe huwezi kuelewa. Yakasema kwamba tena live ndo mzuri zaidi. Alafu sio andunje kama nyie mahaters mnaomchukia. Kwa sababu kwamba wacha kujidanganya. Anasema kwamba ndo maana wakimuona live wanamkimbia. Kwamba acha kujidanganya, hiyo ni filter tu, ndo maana wakimuona live wanamkimbia. Haya, tuambie huyo Rose yuko wapi? Huyo Diamond yuko wapi? Huyo Majay yuko wapi? Tatizo hamjui kutofautisha kati ya filter na uhalisia. Yakaja akasema kwamba sodakta hayuko hivyo, hiyo sura yake tena anatakiwa aipeleke kwa dokta, hiyo sura yake ikafanyiwe maboresho. Kwa sababu kwamba kabisa afanye macho yale kuwa makubwa kidogo. Yakasema kwamba hebu fanyia yako kwanza hayo maboresho, au tumia filter nzuri tuone kama kweli utafanana na Hamisa. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mrembo sana mashallah, kuna wenye makasiriko humu ndani. Pigeni na nyie, tumieni filter zote za Snap, TikTok kisha tuwaone kama vinyago. Yakasema kwamba uzuri wa filter huana lolote. Yakasema pia kwamba mkikosa cha kuposti muwe mnatulia tu na bando lenu la kusongesha. Yakasema kwamba ndo inasaidia nini labda. Yakasema pia kwamba mashallah, Hamisa ni mzuri kweli kweli, kataeni mkubali. Kuna watu wanamsifia, kuna watu wanakataa. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mrembo mashallah. Huyu akasema pia kwamba anasema mashallah kwa sababu kwamba Kwamba umemaanisha Mama Ki. Ana maana gani huyo? Yakaza pia kwamba sana tu. Okay, by the way hapa anasema kwamba umemaanisha Mama Ki. Yani wanamuita Hamisa Mobetto Mama Aziz Ki. Kasa kwamba mashallah ni mrembo kweli kweli Hamisa. Au yakaza kwamba mashallah mzuri haswa. Kwa sababu kwamba tunaumia ni sisi mashabiki wa Yanga ise tukiona hii chuma. Yakaza kwamba anko wangu Cox dawa yao hii post wakiona mashabiki wa Yanga leo, kesho wakatokea kwamba kesho yakatokea 2-0. Anasema kwamba Hamisa hato kwamba Hamisa hato kanyaga bongo tena. Yakaza kwamba pesa sio yeye. Kwa sababu kwamba je, Aziz Ki naye. Yakaza pia kwamba anasemaje, hamna kitu, weka na wewe picha snap alafu utaona kama hautokuwa mzuri. Yakaza kwamba kwani yeye anasemaje? Kwa sababu kwamba nyuma hakuna hiyo, kwamba nyuma hakuwa hivyo, lakini kwa sababu kwamba ila hajapata mganga wa mapenzi. Yakaza kwamba huyu naye nao amedoda kama kisamvu kilichochacha. Kizuri chenyewe anasema kwamba hizi makeup jamani. Anasema kwamba mijitu ishakuwa mibibi inaonekana mitoto. Yakaza pia kwamba wajaze ndimu tu. Yakaza kwamba wala live ni wa kawaida sana, mbona hapo filter tu hiyo. Kwa sababu kwamba subutu live ni zaidi, ni mzuri zaidi. So unaona mabwana zake wanavodata hivi. Unawajua ma Black America vizuri wanavyopenda visichana vidogo vya Kilatino na chocolate color. By the way, amerudia comment huyo. Yakaza kwamba anasema kwamba na kale kamdomo kake na mapembe kwenye mashavu. Anasema kwamba mimi sipaki makeup lakini anasema ni mzuri kuliko yeye. Ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, zaidi petano na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.